Okay, pia tuko na MBOSSO kwenye 707. MBOSSO, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kawa, umependeza sana mwanangu.
Asante sana, asante
Okay, umeipokeaje siku ya leo ukizingatia ni shemeji pamoja na mama?
sana. Siku yenyewe najieleza, ukiangalia tu inaonekana ni siku moja ya historia, siku ya kufurahi. Najua kuna mengi tunatamani kuyaona, tunaweza kwenda kuyaona.
Nice. Kitu kubwa ambacho pengine unategemea kukutana nacho leo?
Mazawadi leo, najua atamwagika mazawadi ujue leo, acha tuone.
Nice. Pia umekuwa ukifanya movement tofauti tofauti muziki wako umekuwa nje ya Bongo na Bongo zaidi yake. Targets ni nini sasa hivi? Kwa sababu tunaona Wasafi Festival inakaribia.
Nipo kwenye harakati za mwisho za kusafiri kwenda kushoot. Alikadhalika nimemaliza kazi yangu na Reekado Banks kutoka Nigeria. Kwa muda si mrefu pia Watanzania wakae tayari kuipokea.
Nice.
Yeah.
Sasa hivi unakuwa sana na unatajwa kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa sasa hivi Bongo. Mbaya zaidi ni kwamba this time moja kati ya washikaji zako kutokea Yamoto Band wanaonekana kama wameshuka. Unahisi nini sababu?
Wakati, kila kitu kina wakati, na hizi mambo zinaenda sana na kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo watu wanafanya vizuri na wengine hawafanyi vizuri, ila kuna siku itafika na wao watafanya vizuri. Ndio zilivyo, na imani wakati hujafika, kila kitu kina wakati wake.
Kumaliza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unashindanisha sana na Harmonize, pengine ni kwa sababu ya kazi zenu kupenya sana. Wewe unaipokeaje hii?
Kushindanishwa na Harmonize?
Yes, like umeona MBOSSO ametoa ngoma kali. MBOSSO sasa hivi anashindana na Harmonize.
Kwangu mimi naona kwa sababu huyo ni brother yangu, ni mkubwa, nimemkuta kwenye familia ya WCB Wasafi. Kwa vitu kama hivi kwenye familia yetu ni vya kawaida sana. Watu washaingiza ingiza sana maneno. Mara Diamond anashindanishwa na huyu, mara una. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mimi havinishtuagi sana.
Nice.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante.